Huu ni ujumbe wa Roma kuhusiana na kifo cha Raila Odinga kilichotokea siku ya jana kule India. Aha, sasa Roma kupitia mitandao yake ya kijamii, hapa ninauchukua ujumbe wake hapa kupitia Instagram, ameandika alichokuwa anakifanya Raila Odinga enzi za uhai wake ndicho anakifanya Lissu recently. Nguvu hiyo hiyo unayoitumia kumposti na kumpongeza Raila kuwa alikuwa kiongozi bora, itumie sasa kwa Lissu kumsapoti angali yu hai. Nguvu hiyo hiyo unayotumia kuonyesha hadharani masikitiko na huzuni kwa Raila, itumie kuonyesha masikitiko hadharani kwa Lissu, iende ikamfariji kule gerezani na mahakamani. Nguvu hiyo hiyo ya kuguswa na harakati za Raila itumie kuguswa na harakati za Lissu ambaye anakutetea wewe. Wakati mwingine sio hata love, ni unafiki tu wa bongo, hasa wasanii. Rest in peace Raila, be safe Antipas. Caption ameandika rest in peace Raila, tena tumeumia wengi, may his soul RIP. But kumuona Raila ni bora kuliko Lissu ambaye anakupambania wewe, huo ni ufo. Kuonyesha kuguswa na Raila jirani kuliko Lissu ambaye ndiye anapigania kesho yako, bora huu unafiki na ni dhambi. Sasa ameandika hivyo. Ameandika, ngoja nirudie hii statement ya mwisho. Kuonyesha kuguswa na Raila jirani kuliko Lissu ambaye ndiye anapigania kesho yako bora, huu ni unafiki na ni dhambi. Sasa kama utakumbuka, baadhi ya wasanii hapa nchini wameguswa sana na tukio hilo la Raila, wengine walishare picha zake, video zake na kadhalika. Sasa Roma anawakumbusha kwamba nguvu hiyo hiyo ambayo wanatumia kwa Raila Odinga basi waitumie pia na kwa Tundu Antipas Lissu angali akiwa hai. Sasa ngoja nipitie baadhi ya maoni hapa. Twa Mwaipaya ameandika tunamwombea sana Tundu Lissu, Mungu amtunze. Mtu mwingine ameandika tena jitihada anazopiga na changamoto anazopitia Lissu, huyo Raila angeshakata tamaa kitambo sana. Lissu ni mwamba haswa. Mtu mwingine ameandika okay. Mtu mwingine ameandika pure greatness. Mtu mwingine ameandika umemaliza kaka. Mtu mwingine ameandika when Roma speaks you take notes. Mtu mwingine ameandika mimi Lissu anitetei, anatetea kuingia Ikulu apate neema ya yeye. Mtu mwingine ameandika you are the greatest artist ever walk on this planet, big respect sir. Mtu mwingine ameandika never give up papa Tundu Antipas Lissu. Mtu mwingine ameandika kama ulivyosema nipeni maua yangu nikiwa hai. Mtu mwingine ameandika wasanii wa Bongo asilimia 95 ni okay, hajatumia neno zuri. Mtu mwingine ameandika tutashinda. Mtu mwingine ameandika Lissu mwenyewe tapeli tu. Mtu mwingine ameandika hakika. Mtu mwingine ameandika harakati since 2008 nikiwa nina miaka 10 nao mtu mzima bado naona unapiganisha, big up. Mtu mwingine ameandika hiyo picha. Mtu mwingine ameandika hiyo picha ina historia kubwa hapo baadaye. Naona ameshawa ujumbe lakini alishare na picha ya Tundu Lissu amenyenyua ngumi juu. Mtu mwingine ameandika free Lissu, kaka unarudi lini? Mtu mwingine ameandika nilikuwa wa kwanza kuwaza hicho kitu ila kwa vile ni mimi ikabidi nitulie tu. Mtu mwingine ameandika free Lissu. Mtu mwingine ameandika akili za wasanii wote Bongo zikikusanywa hazifiki hata robo ya brain yako. Mtu mwingine ameandika ninachojua mimi hakuna mtu ambaye amesoma science sasa. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika Lissu ni mpango wa Mungu. Mtu mwingine ameandika umepiga kwenye mshono kaka. Sasa huo ndio ujumbe wa Roma kimsingi, hayo ni maoni yake kufuatia kifo cha Raila Odinga. Sasa nini maoni yako mtazamaji? Hii ni VOT Media, tumechangamka.